Siku nzima biashara ilisimama katika kituo hiki baada ya wakazi wenye hasira kuvamia kituo hiki kutaka kuelezwa ni kwa nini mtu mmoja anayedaiwa kuwahangaisha na magenge yanayowanyang'anya mashamba. Wakazi wanashangaa ni kwa nini jamaa huyo ambaye amejulikana kwa dhulumu watu wengi, lakini hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Hao milisha wametusumbua, watu wamechapwa, watu karibu watu 7, watu 10 miongoni mwao kwa sasa walienda kotini, wameshtakiwa, lakini hawajawahi simamisha hiyo vita yao.
Walivamia malango yangu, wakapomoa milango, wakatoa madirisha, wakapomoa choo, tenants wote wamelala nje.
Afisa wa polisi walilazimika kuenda pale genge hilo linaishi katika mtaa wa Kipkaren, lakini wakafukuzwa kwa mishale na genge hilo, lakini polisi wakarudi na kuwanasa wanne wao waliokuwa wamejihami kwa mishale. Katika hali hiyo, genge hilo liliwajeruhi watu watatu kwa kuwapiga mishale na kuharibu magari kwa kuyapiga mawe.
Tuna watoto wenyewe ambayo wanakuja kazi hapa Kipkaren, wanatanganywa kupatia shilingi 50 aende apige watu. Kwa nini watoto yake hapana piganga watu? Siangetanganya yake apige watu.
Mtu wote nini, mzee wa mitaa anatembea na uniform ya polisi. Wameleta kwa ofisi ati ni chafu ifuliwe. Mzee wa nyumba 10 ati nguo ifuliwe iende ifanye kazi usiku. Tumewapata red handed.
Wakazi wamewakashifu maafisa wa polisi kwa kutochukua hatua za haraka kukomesha visa hivyo vya uhalifu.
Hii mtu anajikamba kwamba hakuna mtu anasema polisi naenda sio kukamata, kutafuta lunch. Hiyo tulimwambia hata OCS.
Mtu mmoja aliingia kwenye kituo hicho na kutupa sare ya polisi. Naibu wa OCPD wa Kapseret John Odhiambo ameahidi kwamba polisi wataendelea kuwasaka wahalifu. Wakazi sasa wanawataka maafisa wa polisi kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba wote waliohusika wanakamatwa. Swali lao sasa ni je, wataendelea kuumizwa na kuishi katika hofu hii hadi lini? John Wanyama, runinga ya Citizen.